Okay, mtazamaji wa Bona TV, moja kwa moja kutoka kipande hiki hapa cha Mwananyamala ambapo leo kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa Pimp Bega. Yani design kama watu ambao wanapenda sana kupendezesha magari yao, basi suluhisho pekee lipo hapa leo rasmi limefanikiwa kufanyika, lakini moja kati ya maambasada ama mabalozi ambao watawakilisha kipande hiki hapa ni DULLVANI. Ni aje?
Kama kawa msee.
Kama kaa
Kama kawa, karibu bwana ofisini kwetu.
au sio?
Yeah.
Hivi ili lilopumpiwa gari lako ni lile ambalo ulilala baada ya kulinunua kipindi kile au jingine?
Bana ndo hili hili wanasema hamna mtu ambaye anachoka gari. Ukitaka kuamini hilo, badilisha gari rangi yako.
Au sio?
Badilisha gari yako rangi, ndio utajua kama gari yako nzuri au baya. Na wapi unabadilishia rangi? Ni hapa hapa Pimp Bega Mwananyamala.
Au sio?
Yeah.
Wow, first time kuja kupimpo, ulimcheki jamaa au yeye mwenyewe ndo alikucheki?
Chidi naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu, yani ni kaka yangu. Unaona? Kwa hiyo ni watu ambao mara kwanza tulionana nadhani wakati ana ofisi yake kule Sinza ya kutengeneza suti. Na mimi nakumbuka ndo mtu wangu wa kwanza kunivalisha suti, alinishonea suti na ndo pale tukawa marafiki ama tukawa brothers. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana wala haikuwa rahisi sana. Yeah.
Eh bana, DULLVANI, gari lako ile, hebu tukumbushe, ilikuwa ulinunua milioni ngapi?
Bana, hii gari nilinunua zile bado ziko juu sana, pesa nyingi of course. Ukitaka kugundua hilo, wewe nenda tujaribu kama kuagiza. Yeah.
Aina gani ya gari lako?
Hii ni Runx.
Run X.
Toyota Runx.
Tabia yako ya kulala kwenye gari tokea kipindi kile imeacha au tayari ushalizoea?
Bana, gari halizoeleki ndugu yangu. Gari halizoeleki, gari halizoeleki. Yaani gari huwezi kuzoea gari.
Okay. Tuachane sasa na kupimpo magari, turudi huku sasa. DULLVANI, sasa hivi umekuwa yani msanii mkubwa, naweza kusema hivyo, kila siku zikiongezeka unazidi kuwa mkubwa. Upo kwenye Kitimtim, upo kwenye kama sikosei ambao unafanya na Patrick Bad Boy.
Boys, yeah.
Hivi nataka kujua una manage vipi Kitimtim, Bad Boy, lakini pia na Instagram.
Kila kitu kinakuwa kina muda wake. Unakuta labda kwenye Kitimtim tunakaa kambini labda wiki moja. Kwa hiyo hiyo wiki moja mimi zile za Instagram it's easy to manage kwa sababu nafanyaga popote. Idea yangu tu afu nachezaga mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata tukiwa huko location na uwezo nimepata idea yangu na shoot. Lakini Bad Boys pia nayo huaga, yani kila kitu kina time yake kwamba bwana mwezi huu location tutaingia ya Kitimtimu labda mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 5 huu, mwezi wa 4, mwezi wa 3, hebu tushutini Bad Boys ili hata tukiwa location tunaachia tu vitu ambavyo tumevishoot. Kwa hiyo ni easy to manage. Yeah.
Story ambazo zipo zinasemekana kwamba baada ya kuanza kushuti Kitimtim lakini pia na Bad Boy kidogo umelose sana kwenye Instagram kiasi ambacho watu wengi ndio wamekuzoea, pana walikuwa wanazipenda zile clip. Hebu hapa pakoje?
Kweli nimepunguza sasa hivi kupost sana Instagram vichekesho kutokana na kwamba unajua tunakuwa pia kuna vitu vingi pia tunavifanya, yani ukitoa hizi comedy zetu, lakini upande mwingine wa kimaisha kuna vitu vingi tunafanya. Kwa hiyo muda kidogo unabana, lakini ninapojitahidi huwaga nafanya tena, mara nyingi napendaga nifululize. Lakini vile vile nimepunguza kwa sababu unajua unapopost kitu inabidi uangalie impact yake hicho kitu. Mwanzo tulikuwa tunafanya fanya tu sana, hatujui kama imeenda kwa kiasi gani, watu wamepokea vipi, tunabebanisha clip naweza nikasema. Ila sasa hivi napenda kuachia clip niangalie imeongeza nini, watu wameipokea vipi, wamechukia kwa upande gani, wamependa nini zaidi, inanijenga. Kwa hiyo ndio maana unakuta nikipost clip leo, baada ya siku mbili na post nyingine. Yeah.
Sio? Lakini pia comment nyingine ambayo nipipitia kuiona ni kwamba wanasema DULLVANI yani umebezi sana kuigiza kwenye kike kiasi kwamba yani una fiti 100%. Ukija huku labda Babu Kizeni yani inakuwa una fiti lakini sio kwa 100%. Hivi kwa nini?
Mimi naona tu labda wao walivyonizoea au wanavyotazama. Unajua ukijikalilisha kitu ama ukijiaminisha kitu, basi hicho kitu kitakuwa kinakuendesha kichwani mwako. Yaani ukisema kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani, basi hata kama utajaribu, utajaribu na ile roho ya siwezi bana, siwezi. Kwa hiyo wao yani wameweka akilini mwao hicho kitu kwamba DULLVANI akicheza kama mama ndo anacheza vizuri. Kwa hiyo hata ukinifanyisha kingine, mimi naweza nikawa napatia zaidi, lakini unaona sivyo kwa sababu kuna kitu tayari kichwani kwako kina load hivyo.
DULLVANI katika maisha ya kawaida yani ni mshikaji mmoja mpole, yani unaweza kuangalia kile kinachofanyika kule na ukimwona live mbona kama ni vitu viwili tofauti. Nataka kufahamu changamoto ambayo kubwa sana inaipata kupitia kwenye kucheza husika ile ambayo tunakuona kule Mama Chogo na Pili yule wa Kitimtim.
Changamoto, unajua kuna wale watu ambao wanajitia vichwa vibovu au watu ambao wanapenda kukatisha wenzao tamaa. Kwa hiyo changamoto sio sana, kwa sababu usanii bana ni vitu vingi sana.
Kwa hiyo matusi yako, kila kitu chako. Kwa hiyo ni vichangamoto tu vidogo vidogo ambavyo rahisi kukabiliana navyo, alafu ukishavielewa unajua uende navyo vipi. Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto hamna. Labda mwanzo kidogo ilikuwa inasumbua, lakini sasa hivi hawezi kunisumbua.
Nataka kufahamu DM yako kwa wadada vipi? Iko full au imelose?
DM yangu iko full sana, kwa sababu mimi naamini wadada wanapenda sana kazi zangu sana, yani asilimia nyingi ya watu ambao wanakubali kazi zangu na wanasupport zaidi naweza nikasema ni wadada. Kwa hiyo DM zao ni nzuri tu, bana tunapenda unachokifanya, bana nakupenda nini, lakini ni vitu vya kawaida. Yeah.
Interview zako nyingi ulikuwa unasema kwamba mimi sina mahusiano bado mdogo. Vipi sasa hivi? Ushakuwa mkubwa au bado?
Mahusiano kwa sasa hivi ninayo. Yeah, na girlfriend hivyo tu.
Vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa girlfriend wako.
Simple girl, yani mtu simple sana. Yani sana yani. Sio mtu wa mitandao. Ni mtu fulani ambaye mwelewa, yani anaelewa hivyo.
Clip gani au scene zipi ambazo ulicheza afu zilikuwa ngumu then hata kuikaa unakumbuka bwana, da, hii scene hii.
Nadhani wakati naanza ile beef ya Alikiba na Diamond, ule uhusika ambao niliucheza mule kama mwanamke, ulikuwa unaniwia vigumu kwa sababu nasema mimi mwanaume afu naenda kucheza kama mwanamke. Mama akiona inakuwaje? Nilimblock hadi mama yangu, yani niliblock karibia ndugu zangu wote kwenye mitandao. Wakija kuona inakuwaje? Sikuwa na akili kwamba je, watu si watashare, wataona tu huko. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinaniumiza mtaani, watu watakuwa wananifikiriaje nini, da nikikutana na washikaji mtaani, unajua mtaani watu wanadise. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia vigumu sana sana sana. Ila bana, baada ya kupandisha ile clip, mimi nilimblock mama, kwa hiyo watu wakawa na post sasa. Wana post. Kwa hiyo da ilimfikia mama, hakusema kitu. Nikapiga nyingine, hakusema kitu. Nikapiga nyingine. Ndio tu ushauri kwamba sawa unafanya hivi lakini somo shule unipa yeye, endelea pia na shule. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, nikaona basi hata mamangu kama akajua ninachokifanya ni sanaa, basi hakuna mtu ambaye anaweza kuniumbisha.
Umekuwa ukiwa balozi wa vitu vingi sana. Kwa haraka haraka sasa hivi una ubalozi kama mingapi?
Mimi ni balozi wa Pimp Burger, balozi wa NMB, ni influencer wa Star Times, pia ni comedian wa Femina Hip 2019. Comedian wa Femina Hip. Unajua Femina Hip ni kitu kikubwa sana dunia nzima. Mimi ni comedian wao kwa Tanzania kwa mwaka huu.
Umetajwa kwamba ni miongoni mwa makomedi ambao wameanza Instagram, lakini unavimba sana, unawavimbia sana makomedi wenzako. Hivi vipi?
Mimi huwa sipendi mazoea tu. Sipendagi mazoea na sijui nisemaje. Sipendagi kukaa sana karibu na watu ambao tunafanya kitu kimoja, kwa sababu huwaga naamini hakunaga mapenzi ya kweli kwa watu ambao wanafanya kitu kimoja. Kuna vitu vingi, kwa sababu nishawahi kujaribu kuwa na ushikaji na jamaa ambao tunafanya kitu kimoja nikaona kilichotokea. Kwa hiyo huwaga sipendagi, tumejihusisha, tumeonana, tumesalimiana, basi mazoea staki, sijui mambo sijui tufanye nini staki, yani nataka niwe mimi tu. Yeah.
Neno la mwisho kwa wale ambao wana diss, wana DULLVANI bana hivi, DULLVANI hivi, wana kudiss mbovu.
Yeah. Hawapo wengi, ila mimi nawaambia tu tufanye kazi na tumuombe Mungu atupe uhai ili tuzidi kufanya mengi na tuisogeze nchi yetu au tufanye familia zetu zijivunie kupitia sisi. Kwa hiyo kikubwa tu tufanye kazi. Yeah.
Thanks kwa sehemu.
Asante sana.